Nimekutana na wengi ila kwako nimetulia, yakasemwa mengi kwako masikio yakasikia, tumebanana mimi na wewe kama pete kidole.
Ndabaramukije mwese bakunzi ba Bujahit TV, televiziyo yanyu ikora uko ishoboye, ibigoye n'ibikomeye kugira tushe kubashikaniriza amakuru yanyu y'uko biravugwa ahandi canke amakuru y'abastar bamwe bamwe abanga mu gihugu aho dushobora kuronka. Uyu munsi turi kumwe n'umuririmbyi Murundi, atari Umurundi, ni Bidondo, avuga Igiswahili. No uyu munsi tuza kuvanga indimi, Igiswahili, Kirundi, ntibize kubatangaza. Amazina yanje ni Ozira Koze. Kora subscribe namutarayikora, hama usheko like, puis waza kutubwira commentaire ukuntu ikiganiro cagenze après. Reka ndamwakire hama tuganire. Hizi siku iko na mastori zake. Yisigaye yitwa Bidondo Mikeke. Bidondo, habari zako?
Ya, mpoa kabisa, nashukuru Mungu tu.
Somo iko aje?
Somo iko poa, tunapambana na Ramadhani polepole, lakini tunataka kumaliza, panabaki kama siku 10 hivi. Ya.
Aulegeagi, yani ushazoea?
Ya, nishazoea. Mwanzo ulikuwa mgumu, nilikuwa naregea kidogo kidogo, lakini hivi napambana, si unajua siku zinabaki ndogo.
Yes, Bidondo, balikuwa wanakuita mbele Bidondo Vitumbua, lakini hivi ni Bidondo Mikeke. Aje tena?
Ya, kwa sababu nimebadilisha business. Nilikuwa nikifanya vitumbua vitumbua hivyo msite na watoto, lakini hivi nimebadilisha business pamoja na mke wangu Bidondine. Tumeanza kufanya business ya mikeke ya samaki, Bidondo Mikeke.
Yes, mnasikia hivi ni Bidondo Mikeke. Na yani umeanza kuchuuza vitumbua ukahomba and after ukaingia kwa kuchuuza mikeke. Mikeke unasikia usikia ukatana yenyewe itaomba.
Ah, sio kama sijaomba, kwa sababu mimi sijawahi kufanya business niombe. Yani maendeleo ilikuja. Si unajua kwa vitumbua kunakuwa faida ndogo, wakati biashara iliongezeka ikabidi nikafanya mikeke, yani mikeke ya kukauka kwenye soko kuu ya Jabe ya Bwiza. Ya, nikafanya mikeke, ukiuliza Bidondo Mikeke pale watakuonesha kila kitu. Ya.
Maana mimi nishagaona picha yako wewe unaikaa pamoja na Bidondine, yani mko mnachuuza mikeke. Yani kila siku hivi unashindaga pale kwa mikeke.
Hapana, mimi kazi yangu ni mziki. Ile ni biashara na pana watumishi na pana mke wangu kama Jera, lakini na supporting kwa sababu unajua kitu kinatuma hata wasanii wa nje Marekani wanaendelea, wasanii wa Tanzania wanafanya business nyingi sana kwa kutokana ili mziki wao upate kipato ambacho kinahitajika. Ya.
Yes, unasema ungali tu ni mwanamuziki, unafanya muziki, lakini siku hatuoni muziki yako, hatuoni unaimba nyimbo, lakini tunakuwa tu kwa business zako, lakini hatuoni muziki. Kwa nini umesimamisha tu muziki?
Ya, mziki tutajisimamisha. Nimefanya nyimbo kambo mbili. Nyimbo moja nimeifanya na MB Dogg, tumeifanya Bantu Boy pale kwa Fizo. MB Dogg msanii wa Tanzania alimba Latifa. Na nyimbo ingine nimeifanya inaitwa Chunga Mrembo, tumeifanya hapa kwa Itizo Teknolojia. Lakini nimeamua kuzisimamisha, siwezi nikaanza kwa kuzisambaza kabla sijafanya video. Na video imetakiwa nitumie pesa nyingi sana, na ndio maana nilianza kwanza kupigana business za pembeni ili nipate hizo pesa afu ndo niziweke kwenye hiyo nyimbo mbili.
Maana yake siku zijayo unatarajia tu vitu ya hatari.
Ya, vitu vya hatari, nitaachilia video ya Chunga Mrembo alafu nimfuate MB Dogg Tanzania tufanye video ndo niachie.
Mnasikia Bidondo hizi siku sio wa hapa hapa karibu, ni wa hatari. Miaka mingi unaishi tu hapa Bwiza. Haujasikia tu hamu utoke uhame uende kuishi ingine fasi au?
Ya, unaona Bwiza napapenda kwa sababu nimetoka nimeenda nimehama Gihosha, lakini nimeikaa muda wa mwaka sikupenda kwa sababu Bwiza kuna washikaji. Wakati ninavyofanya show, ninavyofanya kitu, kuna washikaji zangu, yani site yangu naipenda. Ni kama vile unakutana wakina Tupac walikuwa site zao ni Makalifornia manini. Wakati mtu uko kwenye site yako ukifanya kitu wanakusapoti. Ya, kule Gihosha nijikutana niko mpweke, lakini hapa Bwiza nikifanya show Nikifanya clips, nikifanya audio, nakutana niko na washikaji wengi wananisupport, nakutana situmii gharama ya pesa nyingi sana, kwa sababu huyu analeta gari, huyu analeta demo, huyu anakuja kujisupport, huyu anakuja nini, unakutana nafanya clip kwa gharama za washikaji, unakutana gharama zangu zinakuwa ziko ndogo. Nilikuwa na support kubwa sana kuliko kwenda kuikaa mitaa mingine.
Maanake hapa Bwiza ni nyumbani tu.
Ya nyumbani, nyumbani ni nyumbani, hata kama kijakazi nyumbani, hata kama kijijini nyumbani. Yani mimi ni mzaliwa hapa Bwiza Paradise ya.
Yes, ni uko mzaliwa hapa Bwiza, lakini tunajua kama wewe ni Mkongomani sio Mrundi. Na Wakongomani wengi wapo wako na majina ya Kirundi. Na wako na jina la Kirundi.
Ya, mi kwanza sio Mkongomani, mi ni Mrundi. Mi naitwa Hakizimana Hussein. Ni Mrundi lakini nimekomalia Tanzania pamoja na Kongo. Ndio maana Kiswahili kinapanda sana, Kirundi kinashuka kidogo. Nimekomalia Tanzania na Kongo, na huko kote nilikuwa naenda kusoma na kufuatilia mambo ya muziki. Kongo nilikuwa naimba gospel, kanisa gospel, nikatoka nikaenda Tanzania. Yani nimetembea sana na ndio maana unakutana, lakini mimi ni mzaliwa hapa Bwiza, nimesoma hapo kwenye Notre Dame Kirundi mpaka somo la sita, nikatoka nikaenda Kongo, nikatoka Kongo nikaenda mpaka Tanzania, nikaenda mpaka Rwanda, huko kote nilikuwa napambana kwa sababu ya muziki wangu ya.
Yaani watu walikuwa wanajua kama Bidondo ni Mkongomani. Bidondo sio Mkongomani, Bidondo ni Mrundi 100%.
Ya, niko Mrundi 100%, naitwa Hakizimana Hussein, kwetu ni Rugombo. Kwao na mama yangu, kwao na baba yangu ni Rugombo Centre pale ndani. Ya.
Yeah, Bidondo, acha basi ni kushukuru kwa kupokea interview ya leo, na kama uko na neno nataka kuwafikishia wafanzi yako basi muda ni wako.
Ya, neno naweza nikawafikishia wafanzi wangu wanivumilie kidogo kutokana na nachukua muda wa mwaka na nusu siwapatii video. Nadhani kama video ambazo zinahitajika nitoe ni video ambazo tulipanga location tukaona itachukua gharama nyingi, ikabidi wa producer wangu na washikaji wangu wakaniambia tafuta pesa ili tufanye video za kiukweli, za kiukubwa, za kuenea ambazo zinaweza zikapiga East African, zikatembea mashariki fasi yote. Na ndio maana nimetulia kipindi cha mwaka, lakini nitakuja kuachia bonge la video. Yeah.
Yaani international video.
Yeah, nitaachia video ya ukweli, manake haitakuwa mchezo. Washikaji wangu nawapenda sana ya.
Na wa Queen videos wa bien sana, wa hatari wakali.
Wanajua ukiandika pale Kimberegetere kwenye YouTube utapata video yangu. Wa Queen wangu si mchezo. Mimi ni mtu wa kwanza kuchagua wa Queen video ambao wanaweza, wazuri. Kwanza Queen video anatakiwa awe mzuri, anaweza kuwa mweupe au anaweza kuwa mweusi, lakini hao watu kimtizama, yani kuna futio fulani ambayo kuna mtu anaweza kuwa asipendi nyimbo lakini akapenda Queen video ikamtuma apende nyimbo. Yeah.
Sawa basi, wa Queen video wanapata wapi? Na hapo hapa hapa Bwiza unawanunuaga, unawalipaga, unawapatagaje?
Ya, wengi wao ni madada zetu wa hapa mjini tu Bujumbura, Kamenge, sijui mitaa nini, Rohero, Kinindo, lakini kwa kutokana na gisi sisi tuko kaka yao wanatusapoti kwa pesa ndogo. Hatujakuwa na ule uwezo wa kusema tutawalipa pesa nyingi. Unaweza ukamlipa 50,000, ukamlipa laki, au simlipi kitu akamwambia mimi nyimbo yako nimeipenda, akakuja tu kwa kusupport. Kama kuna mwanamke mmoja amependa Chunga Mrembo, ikabidi akafanya contact na Bidondine akamwambia hii nyimbo ya mume wako nimeipenda. Nikamwambia la, so anaanza kuwa Queen video, sijakataa, na kama alikubali kusupporti, so niko tayari.
Na unaweza siku moja basi tutamtia Bidondine kwenye video yako.
Ya, nishamtia katika video tatu. Video ya kwanza nimemweka inaitwa Malaika, na video ya pili nimefanya na Ruremeshangabo inaitwa Dunia Sio Mbaya, na video ya tatu nimemweka kwenye Suti. Hapo nimesimamisha, siwezi kuendelea kumweka katika sawa.
Kwa nini? Kama hivi siku moja utatokea utoe nyimbo nasikia tu ni yeye ndiye amekuinspire, nasikia tu inspiration ni yeye, sasa acha basi nimtie watu wajue kama inspiration ni yeye.
Ya, kuna nyimbo moja nimefanya remix ya Gold Name inaimba nimekutana na wengi ila kwako nimetulia, yakasemwa mengi kwako masikio yakasikia, tumebanana mimi na wewe kama pete kidole. Ya, hiyo nyimbo nimeipenda nikaifanyia remix, na Queen Video anaweza kuwa ni mke wangu Bidondine. La, ya.
Sawa, maana itakuwa ni ya nne mtamuona imo Bidondine pale. Asante sana Bidondo.
Ya, asante sana, nashukuru sana.
Pia ningependa kupenda TV Bujahit TV. Ya, ningependa kuwapa big up sana pia na watumishi wa Bujahit TV, nawapenda sana kwa sababu Bujahit TV ni kitu kinakuja kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Burundi, na mko wa kwanza kwa sababu kuna journaliste wengine mpaka msanii hawatafute, lakini nyinyi yenu ya kumtafuta msanii na kujua habari yake ni vizuri sana, nawapongeza na naona kwangu mngali wa kwanza kwa kumtafuta msanii mtaani kwake fasi ambapo alipo, mnamuuliza habari zake na mtafufua mziki sana wa Burundi na mziki utazidi kupaa sana. Peace sana Bujahit TV.
Na nami namshukuru sana, ndabashimiye namwe, nawashukuru sana nyie mlitupa muda kwa kipindi cha leo. Basi fanya subscribe kama hujaifanya na utuandikie comment, tuambie kipindi kilikuwaje, kilikuwa kizuri au kilikuwa kibaya, ili tuweze kujikosoa. Asante sana, majina yangu ni Ozira Koze. Tukutane kwa kipindi kingine. Asante.